Mgeni rasmi, kwa ruhusa yako sasa nimuite kwa niaba ya wadhamini mbalimbali ambao wametusapoti, mdhamini wetu mkuu upande wa taasisi za kifedha Bwana Rashid Rashid ambaye ni mkuu wa idara ya Albaraka Banking katika benki ya CRDB. Bwana Rashid Rashid, karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa mgeni rasmi Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa Rais Zanzibar, waheshimiwa viongozi wa serikali, waheshimiwa mbalimbali mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini mbalimbali mlioko hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, waandishi wa habari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa pumzi kuweza kukutana hapa siku hii muhimu ya leo. Lakini pia naomba nitoe shukrani kwa waandaaji wa mashindano haya kwa kutupa nafasi kama wadhamini wakuu kutoka taasisi ya kibenki. Mashindano haya ya kimataifa ya Quran tukufu yenye taswira ya Quran na maadili yana maana kubwa sana kama ilivyoelezwa hapo mbele. Sio tu kwa kuendeleza au kuleta mwamko wa kuijua Quran tukufu kwa umma wa Kiislamu, lakini pia kuhamasisha maadili mema kwa umma na Watanzania wote kwa ujumla. Taifa lisilo na maadili ni taifa lisilo na dira. Ili taifa lisonge mbele, maadili ni lazima yawe imara. Na dini hususan Quran. Hapa niliandika Quran ina nafasi kubwa sana katika kusukuma azma hii, lakini kwa maelezo tuliyopata hapa kwa Sheikh Ndauga, niseme tena Quran ndio maadili yenyewe. Sisi kama CRDB Bank, hususan kitengo cha CRDB Albaraka Banking, kitengo kinachosimamia huduma za kibenki ya CRDB zifuatazo misingi ya dini yetu tukufu ya Kiislamu, tumeona hii ni nafasi nzuri na adhimu ya kutoa mchango wetu ili kufanikisha zoezi hili lenye manufaa mapana sana kijumuiya na kitaifa. CRDB Albaraka Banking ambayo ni Islamic Banking Window ya CRDB Bank. Tunafahamu hii miaka ya karibuni kumekuwa na mashindano mengi sana ya Quran. Nafikiri waliotangulia hapa wamezungumza pia Quran tukufu. Napenda kuchukua tena fursa hii kuwapa pongezi waandaaji wote wa mashindano haya, kwani hakika yanasukuma matokeo chanya kama ilivyoelezwa hapo mwanzo, na yanajenga maadili makubwa sana kwa vijana na Watanzania wote kwa ujumla. Basi kwa hayo naomba pia niwakaribishe CRDB Albaraka Banking, wadau wote Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Huduma hizi zinapatikana katika matawi yetu yote Tanzania nzima, na ndugu zangu, ukijiunga sasa hivi na huduma zetu za CRDB Albaraka Banking, una uwezo pia ukafanya miamala yako kiganjani kwenye application ambayo tunasema ndio the best nchini Tanzania, SIM banking. Miamala ya aina yoyote, taxes, miamala ya kiserikali, unatuma kwenye mitandao ya simu, unatuma kwenda benki nyingine, yote hii unaweza kufanya kwa kutumia tu application yetu hii ya SIM banking. Basi kwa hayo machache, naomba nitoe shukrani zangu tena za dhati kwa kupata nafasi ya kuzungumza haya mafupi siku ya leo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani.